Yes, maana Young Africans wameendelea kufanya maboresho kwenye maeneo yote ya kikosi chao, safu ya ulinzi, ushambuliaji, lakini katika eneo la kiungo. Yote haya wanahitaji kufanya vyema kutetea mataji yao ya misimu minne mfululizo walioyabeba, lakini pia wanahitaji kufika sasa mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamemtambulisha mshambuliaji mwingine kinara Andy Boyeli, miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuonesha performance bora sana wakiwa pale na Power Dynamos ya nchini Zambia, lakini kwa sasa ametua Tanzania na amekiri kuchukua jezi namba 9 Fiston Kalala Mayele. Je, atauweza mzigo na chata aliyoiacha Fiston Kalala Mayele? Yote kwa yote ni kutokana na kile ambacho atakifanya ama nafasi atakayokuwa akipata itakuja kudetermine ya kile atakachokifanya mwisho wa msimu. Sasa tunaye mchambuzi wa soka la Tanzania WILSON John Oruma akizungumza baada ya Young Africans kumsajili Andy Boyeli. Yeye anasema never fall in love with a loan players, akimaanisha ya kwamba yani hutakiwi kumpenda mchezaji wa mkopo. Hautakiwi kumpenda mchezaji wa mkopo kwa sababu kuna mambo mawili. Ukimpenda akaonesha kitu kikubwa, waliokupa kwa mkopo watamchukua wakati wewe ulikuwa unamhitaji. Aidha unaweza ukampenda asikupe kile ambacho ulitarajia kutoka kwake. Ndiyo tafsiri ya WILSON John Oruma. Lakini WILSON Oruma hakuishia hapo, akatoa takwimu pia za Andy Boyeli. Kwa nini Young Africans wameshawishika kumsajili. Msimu wa 2022 2023 alikuwa ni top scorer, alifunga goli 18 akiwa Zambia pale na Power Dynamos, na ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa msimu, MVP, Most Valuable Players. Hivyo tuseme kwamba alikuwa na msimu bora. Baada ya hapo akatoka akakimbilia Afrika Kusini kwenye klabu ya Sekhukhune United, ambapo msimu uliopita last season akiwa na Sekhukhune United ya Afrika Kusini pale amecheza mechi takriban 20 na hivi, lakini mechi 24 amefunga magoli 6 bila asisti, na kuna wakati alipitia kipindi kigumu mechi 9 pasipo kufunga bao lolote wakati anaitumikia Sekhukhune United. Kwa hiyo asipewe pressure, apewe muda wa kutosha kwa ajili ya kuamini kwenye kile ambacho kimewashawishi viongozi wa Young Africans kwenda kumsajili Andy Boyeli na kuja kujiunga na Young Africans. Binafsi ni mchezaji mzuri kwa sababu tayari ana experience na soka Afrika, anafahamu ukubwa wa Young Africans, historia ameshapewa, amehadisiwa mengi hivyo. Lakini pia tuwape tu tahadhari wananchi wasiweke matarajio makubwa ya kupitiliza kutoka kwa Andy Boyeli, kwa sababu huyu ni raia wa Kongo of course, na yeye ameweka wazi, amewahi kuzungumza na Fiston Kalala Mayele akimwambia Tanzania ni miongoni mwa ligi kubwa na mashabiki wanaopenda mpira hasa, na ni kweli hilo, Tanzania, Watanzania wengi wanaopenda mpira. Kwa hiyo si mchezaji ambaye anahitaji kuwa na pressure kubwa, kwa sababu anaenda kuanza kwenye kikosi ambacho kinao mastaa wa kutosha. Tunamtoa Clement Mzize ambaye ana ofa ya dola 900,000 Young Africans, wanaweza wakamuuza. Tunabaki na Prince Dube, yupo pale msimu uliopita, msimu wake wa kwanza amecheza Young Africans, amefunga top goli 10 plus. Yupo pale pia Ecua Celestin, huyu ni ingizo jipya japo watu wengi hawajamuona, lakini ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa mno kwenye kikosi cha Young Africans for the next season. Sasa anakuja pia Andy Boyeli. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani Young Africans wanataka kutengeneza njaa ya magoli pale Jangwani, lakini pamoja na kutengeneza njaa ya magoli wanataka kuwapa pressure ile safu ya ushambuliaji, yani wasirelax, yani kwamba mimi nisipofunga atakuja atapewa nafasi mwingine atafunga. Yani wanapewa pressure wachezaji wenyewe, kwa sababu unajua kabisa kama ukipata nafasi usipoitumia vyema, mwenzako akipewa nafasi akionesha, wewe utasugua bench. Tuambie, unakubali saini hii ya Andy Boyeli kwenye kikosi cha Young Africans? John Oruma akizungumza baada ya Young Africans kumsajili Andy Boyeli, yeye anasema never fall in love with a loan players, akimaanisha ya kwamba yani hutakiwi kumpenda mchezaji wa mkopo. Hautakiwi kumpenda mchezaji wa mkopo kwa sababu Kuna mambo mawili, ukimpenda akaonesha kitu kikubwa, waliokupa kwa mkopo watamchukua wakati wewe ulikuwa unamhitaji. Aidha unaweza ukampenda asikupe kile ambacho ulitarajia kutoka kwake. Ndiyo tafsiri ya Wilson John Oruma. Lakini Wilson Oruma hakuishia hapo, akatoa takwimu pia za Andy Boyeli. Kwa nini Young Africans wameshawishika kumsajili msimu 2022 2023 alikuwa ni top scorer. Alifunga goli 18 akiwa Zambia pale na Power Dynamos, na ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa msimu, MVP, Most Valuable Players. Hivyo tuseme kwamba alikuwa na msimu bora. Baada ya hapo akatoka akakimbilia Afrika Kusini kwenye klabu ya Sekhukhune United, ambapo msimu uliopita last season akiwa na Sekhukhune United ya Afrika Kusini pale amecheza mechi takriban 20 na hivi, lakini mechi 24 amefunga magoli 6 bila asisti, na kuna wakati alipitia kipindi kigumu mechi 9 pasipo kufunga bao lolote wakati anaitumikia Sekhukhune United. Kwa hiyo asipewe pressure, apewe muda wa kutosha kwa ajili ya kuamini kwenye kile ambacho kimewashawishi viongozi wa Young Africans kwenda kumsajili Andy Boyeli na kuja kujiunga na Young Africans. Binafsi ni mchezaji mzuri kwa sababu tayari ana experience na soka Afrika, anafahamu ukubwa wa Young Africans, historia ameshapewa, amehadisiwa mengi. Hivyo lakini pia tuwape tu tahadhari wananchi wasiweke matarajio makubwa ya kupitiliza kutoka kwa Andy Boyeli, kwa sababu huyu ni raia wa Kongo of course, na yeye ameweka wazi, amewahi kuzungumza na Fiston Kalala Mayele akimwambia Tanzania ni miongoni mwa ligi kubwa na mashabiki wanaopenda mpira hasa, na ni kweli hilo, Tanzania, Watanzania wengi wanaopenda mpira. Kwa hiyo si mchezaji ambaye anahitaji kuwa na pressure kubwa, kwa sababu anaenda kuanza kwenye kikosi ambacho kinao mastaa wa kutosha. Tunamtoa Clement Mzize ambaye ana ofa ya dola 900,000 Young Africans, wanaweza wakamuuza. Tunabaki na Prince Dube, yupo pale msimu uliopita, msimu wake wa kwanza amecheza Young Africans, amefunga top goli 10 plus. Yupo pale pia Ecua Celestin, huyu ni ingizo jipya japo watu wengi hawajamuona, lakini ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa mno kwenye kikosi cha Young Africans for the next season. Sasa anakuja pia Andy Boyeli. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani Young Africans wanataka kutengeneza njaa ya magoli pale Jangwani, lakini pamoja na kutengeneza njaa ya magoli wanataka kuwapa pressure ile safu ya ushambuliaji, yani wasirelax, yani kwamba mimi nisipofunga atakuja atapewa nafasi mwingine atafunga. Yani wanapewa pressure wachezaji wenyewe, kwa sababu unajua kabisa kama ukipata nafasi usipoitumia vyema, mwenzako akipewa nafasi akionesha, wewe utasugua bench. Tuambie, unakubali saini hii ya Andy Boyeli kwenye kikosi cha Young Africans?